Mtazamaji wa Maelezo TV, hili ni jengo la ofisi za Ikulu hapa Chamwino. Ni kama vile tulivyozoea jijini Dar es Salaam, lakini haya mambo sasa tunayaona hapa jijini Dodoma, ambapo leo makatibu wakuu wa wizara mbalimbali za serikali na manaibu wao wamefika hapa kujionea ujenzi unavyoendelea, ambapo tumejuzwa kwamba umefika asilimia 37 ya ukamilikaji wake.
Kujenga na kumaliza ni jambo moja. Jengo kuendelea kudumu kwa miaka 50, 70, 80 ijayo ni kitu kingine. Jengo la Ikulu tunalo pale, lina umri mkubwa tu, mpaka leo liko imara. Kwa hiyo hatutegemei jengo hili lililojengwa na jeshi letu baada ya miaka 5 tuanze kuona kasoro za hapa na pale. Kwa hiyo tuliamua kwamba wenzetu wa jeshi tukiwapa hii kazi, hata quality yake itakuwa kama ile ama zaidi hata ya ile. Kwa hiyo mnapofanya kazi siku zote, naomba myakumbuke hayo: usalama, muda, gharama. Muda kwa maana ya kwamba muda uwe mfupi wa kumaliza, gharama, lakini na ubora wa kazi yenyewe.
Leo makatibu wakuu wote wa wizara mbalimbali, manaibu makatibu wakuu, tukiongezwa na katibu mkuu kiongozi, tumetembelea mradi wa ujenzi wa Ikulu mpya hapa Chamwino.
Askari tusogee, mameja wateule, askari wote tusogee kwa ajili ya picha. Zoezi ni la haraka sana.
Kama ambavyo wananchi wanafahamu, serikali ya awamu ya tano iliamua kuhamisha rasmi makao makuu na utendaji wa serikali hapa Dodoma. Viongozi wote wameshahamia, tuna wafanyakazi zaidi ya 17,000 wameshahamia, wako Dodoma.
Vijana wa JKT mjiandae,
Lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais mwenyewe yupo hapa Dodoma, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na sisi makatibu wakuu.
vijana wa JKT msiingie, subirini picha yenu.
Kwa hiyo sisi kiutendaji ndio waendeshaji wa shughuli za kila siku za usimamizi kwenye mawizara, na ndio ambao tunakuwa na vikao vya makatibu wakuu kuchambua karatasi mbalimbali, nyaraka mbalimbali zinazokwenda baraza la mawaziri.
Asanteni. Waingie vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Na tumefurahi kama alivyosema katibu mkuu kiongozi, tumejionea ujenzi unakwenda kwa kasi na jeshi liko imara ambalo linatekeleza mradi huu JKT, lakini vile vile tumeona ubora unaozingatiwa kwa kuzingatia hali zote za mazingira ya Dodoma.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, hapo ndio mwisho wa zoezi letu la picha.
Kwa hiyo tuwatarajie tu kuambia wananchi ikulu yenu mpya na muundo wake utafanana na ule wa Dar es Salaam kwa muonekano.
Asante sana.
Hivi karibuni mtaiona, na nafikiri wametuambia hapa kwamba Desemba watakabidhi ikulu yetu.
Mambo matatu makubwa kwa kweli, tunatiwa moyo sana na maamuzi makubwa yaliyofanyika na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufuatia yale maono ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, mwaka takriban mwaka 73 76 kwamba Ikulu ihamie Dodoma, na sasa hili limewezekana. Lakini la pili, na sisi tunafurahi kwamba tumekuwa sehemu ya historia kuja kuona kwamba jambo hili limetokea. Leo tunaongea jengo hili linajengwa, kokoto ziko hapa, nondo na kadhalika, lakini wenzetu wametueleza kwamba kufikia Disemba itakuwa jengo kwamba limekamilika na ni historia pekee. Lakini la tatu na la mwisho, pengine ningetoa tu rai kwa Watanzania kwamba waenzi jambo hili ambalo ikulu yetu inajengwa na wazalendo. Jeshi letu la Tanzania JWTZ kupitia JKT, Suma JKT wanafanya kazi hii. Ni uamuzi mkubwa sana na ni ishara kubwa sana ya kujitegemea, na ndio maana hata kuwa nchi ya uchumi wakati kwa sasa, viashiria kama hivi ni vya muhimu sana, na Watanzania tuzidi kujivuna kwa ajili ya hili, na tunaamini kwamba basi jengo hili likamilika, shughuli za serikali kwamba iko Dodoma zitazidi kushika kasi kwa hali ya juu sana, na itazidi kuwa fundisho kubwa hata kwa nchi zingine za Afrika, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishaeleza mara nyingi, inawezekana hata ukubwa wa ikulu ukawa ni kubwa kuliko ikulu zote Afrika, na pengine hata duniani ni kutafuta ipi yenye ukubwa wa eneo kama hili. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, na Watanzania ni vyema wakajivunia hilo.